Jina mimi naitwa Sheikh Abdulkadir Wario, Imam Jamia Mosque ya Dachbasa, na pia ni committee wa petition wa Kobe Onsalati, mojawapo ya committee. Tulipata hii habari jana kwa gazeti na kwa WhatsApp, social media zote. Tulifurahi ya kutosha, tulifurahi kabisa kwa sababu hatujawahi kupata fursa kama hii. Mbeleni kuna sehemu zingine mingi ambaye hii watu wenzetu Dagodia jirani wetu walitunyang'anya sehemu mingi walichukua, na walipo attempt tunapeleka ripoti pande hii pande yetu mpaka kwa administration, kwa DC, lakini hawafuati. Baada ya kupeleka ripoti hawafuati, tunarudisha ripoti mara mbili tatu, naye hawa wanawachia na sisi tukachoka tunaacha, alafu simu mingi wametung'ang'anya namna hiyo. Lakini hii governor amefanya juhudi zaidi na ameweka rekodi ya ajabu ambaye amefuata hii leo mpaka alihakikisha kwamba hiyo sehemu imerudi na imekuwa sehemu za Isiolo County. Tunashukuru governor na pamoja na timu yake tunasema asante. Kama kiongozi kujua kazi yako na kushughulikia kwa dhati ni mzuri sana hata kwa pande ya Mwenyezi Mungu, na sisi kama wananchi, mimi kama mam, tuna furaha ya kutosha na tunakupongeza na ninakuomba tena uendelee kushughulikia wananchi na mambo ya siasa ni kando.
Pamoja kwa sababu ya kufurahia ile kazi gavana yetu alifanya ya kurudishia sisi Kobe Onsalat. Kobe maana yake ni mahali iko juu kidogo. Hiyo alikuwa watu wa Wajir West wanashika wanasema ni yetu, wamejenga skuli. Sisi tulijaribu kuenda huko kuona, DC yao walitukataza tusiende huko, na tukalalamika. Hiyo la malalamisho yetu ikafika mpaka kwa gavana yetu, na yeye amechukua hatua na ameturudishia. Sisi tuna furaha leo, tunasherekea leo, si namna hiyo?
Ndio namna hiyo.
Mambo ililisa.
Lilisa tayari.
Tunasema asanta gavana yetu, wale iko pamoja na yeye yote, tunasema asantini.
Twa Dabaso Alkano, mkaji wa Saleti. Sub location na location yangu ni Korbesa na sub county yangu ni Cheraba.
Mimi kwa majina naitwa Bakasa Abdi, mimi ni mkazi wa Basa. Leo tuko na furaha sana kama wakazi wa Dadach Basa. Tumesikia maneno mazuri ambaye gavana yetu alitufanyia, na sisi kama wakazi wa Basa tunamshukuru, tunampongeza sana. Tuko na viongozi hapo awali, mwaka 20 iliyopita, watu wa jirani wetu wa kutoka kaunti ya Wajir wametunyang'anya ardhi yetu kinyume na sheria. Wanamiliki ardhi yetu, wanaandikiwa machiefs ardhi yetu yenye Isiolo hii hakuna. Sisi watu wa Isiolo tangu jadi tunahifadhi, lakini walitudhulumu kwa mwaka mwingi. Gavana yetu alifanya juhudi pamoja na petition kamati wa hii sehemu. Sasa leo area yetu imewekwa kwa gazeti rasmi ya serikali ya kwamba hiyo area ni yetu, na hiyo ni shukrani kubwa sana kwa gavana.
Wakati juzi Kobe Saladi ilinyakuliwa, sisi wakaji wa hapa Cheraba na ya Marti tukalia pamoja, tukalia kwa governor, tukalia kwa women rep, tukalia kwa viongozi yetu, hata masenata wale ambaye tumechagua na kura tumelilia kwao, hata Samal tumelia kwake, isipokuwa yeye mgonjwa. Tumelia, tumelia, gavana akaongea na sisi akasema, Yeye hata hawezi wacha hiyo ardhi ya Isiolo hata inchi moja kwa watu wengine. Anasema njia mzuri si mapigano, njia mzuri ni kwenda kotini kutafuta haki. Gavana na women rep yetu wakafanya nini? Wakaenda kotini, wakachukua wakili, wakaleta ile map ile original ya wakati ya colony, ikaonekana sehemu ya Kobe Onsalat ni sehemu ya Isiolo na sublocation ya Dachibasa. Na vile sisi tunataka kwanza ni shukrani kubwa sana kwa kijana anaitwa Kayole. Vile watu siku hizi wanasema kwanza, wanasema mimi ni Sifuna, mimi naweza kusema mimi ni Kayole. Naweza sema hivyo kwa sababu kile ambaye mtu inasaidia watu ni ardhi. Mpaka mingi ardhi yetu ilinyang'anywa, upande hii ya Samburu wanataka kunyang'anya, upande ya Marsabit mwenyewe watu wameingilia, upande hii ya Habaswein watu wameingilia. Ni ongera sana kwa viongozi wetu ambaye wamefuata hii maneno wakapeleka kotini. Hii koti tumefaulu na proceeding, hata ruli ya koti tuko naye, hata Kenya Gazette tuko iko kwa simu yetu. Ni hongera sana kwa serikali yetu ambayo tumewachagua.
To Abdi Ali, mkaji wa Saleti sub-location, Korbesa location, Cheraba sub-county. Hii wamejenga, wanaanza kujenga sehemu inaitwa Kobeon Salati. Juzi juzi last year. Ndio saa hii governor na Mumina women rep walipeleka kotini. Hiyo kotini tulipata habari ya kwamba wameshinda, na tunawapongeza hawa, tunasema asanteni, na wafuatilie hata mahali zingine ambaye imebaki kama Lolkuta, Adebokom, Garsekoftu, Dusot, ni nyingi zaidi ya sehemu 10. Wafate haya hata hiyo zirudi upande zetu, kwa sababu ni mji yetu, kwa sababu Wajir pia ako na sehemu yao, Isiolo ako na sehemu yao. Hakuna haja mtu wengine wanakuja kunyang'anya sisi sehemu yetu.
And women rep. They have done well and they have done a very nice thing that they have allocated this location of ours as our land. So I congratulate them.
Wote wameongea, wameshukuru gavana yetu amefanya kazi ya maana sana, kazi viongozi wanaitakikana wafanye, ametimiza. Kwangu mimi naona amefunga chapter ya 2027. Hiyo yenyewe ni kitu inaonekana, na akifanya hiyo peke yake ni kitu inaletea marks mingi sana, na tutampigia kura, tutasema tutam gavana, tuko na wewe, maasalam.